Ya kwanza mstari wa 5 kinatufundisha kitu cha tofauti. Taisoma. Mungu alipomuumba mwanadamu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, alimuumba katika roho. Roho zote za wanadamu, hata roho yako ilikuwa imeshawekwa mbinguni. Mbinguni ilikuwepo tena roho za watu wote. Ndio maana unapotoa mimba ya mtoto atakuja kuhukumu siku moja. Ndio maana tunasema hivyo, kwa sababu ile abortion inaua kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Unamrudisha tena kule alikotoka, kwa sababu roho ya mtu haifi, ila ina hatima. Hatima ni jehanamu au kwenda kwenye uzima wa milele. Hatima ndio yako, lakini roho ikishaumbwa huwa haifi. Ndio maana hata shetani hatakufa. Ndio maana tunasema shetani kufa, hatuna maana kwamba tunamuua, hapana, ila tunamaliza nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuui, hamna kila shetani hawezi kufa. Mungu akishaumba kitu hakifi. Hiyo lazima utambue. Mungu akishaumba kitu huwa kwa hata mwanadamu ni roho yake ndio itaenda kuhukumiwa. Ndio maana mwanadamu atahukumiwa kwenye uzima wa milele au kwenye mauti ya milele, lakini sio anakufa, moto utawaka milele kule kule kwenye mateso. Ndio maana yake. Sasa hapo nimekupeleka kwenye shule nyingine, nataka nirudi kwenye darasa. Kwa hiyo Mungu alipoumba mwanadamu aliumba roho zote ziko tayari mbinguni. Na ndio maana hata mtu anaposikia amepata ujauzito, hata mimba inataka kuchoropoka, anamwambia baba, kumbuka ulikuwa na ahadi kwa ajili yetu. Ndio maombi tunafanya siku zote. Ni marufuku. Ndio maana akasema hakutakuwa na kutoa mimba katikati yako. Kwa sababu Mungu ana makusudi ile roho aliporuhusu izaliwe. Sasa inazaliwa kwa mzazi gani? Hiyo ni jambo la Mungu. Ni neema inayotokea. Lakini namna ambavyo umekuja duniani haijalishi, lakini jua umekuja kwa sababu una kusudi la Mungu. Alitengeneza spika hiyo, alijua inatumikaje. Sasa ukichukua spika hiyo ukaenda kukanyagia shambani, unapandia juu ya mti, ni kosa, sio matumizi yake. Ukachukua kitu cha kuwekea hapo, ukachukua ukaanza kuburuza barabarani kwenda kulimia shamba, ni makosa. Na ndivyo wanadamu wengi walivyo, kwa sababu hawajui kusudi la Mungu ajili aliyoumba, wanakosea katika hilo. Sasa sikiliza kwa makini. Mwanzo sura ya kwanza aliumba roho. Roho zote. Maana Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza Mungu akaumba mwanamke na mwanaume. Hakuna sawa kusema sio alichukua ubavu wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamuumba mtu mke na mtu mume, wote aliumba pamoja. Kwa roho za wanawake zipo, roho za wanaume zipo, ila zinakujaje duniani? Ndio Mwanzo sura ya pili. Nataka nikuelewe hilo swala. Kwa unapokuja duniani ni kama mbegu, nilikwambia siku moja. Ukipata udongo mzuri ukaelewa, unakwenda kuzuri. Ukikosea ukaenda kwenye mimba, maisha yanakuwa mabaya. Kwa sababu hakuna kusudi la Mungu ndani yako. Nilikutana na mtu mmoja ambaye ni mwanasayansi mkubwa, anafanya mambo ya vinasaba vidogo vidogo, nini wanaita biolojia, ni doctor. Akasema nafanya hii kazi kwa ajili ya mshahara tu, lakini moyo wangu haupo kwenye kazi hii, wala sio kusudi langu. Kwa hiyo yupo kazini asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya nini? Mshahara. Lakini moyo wake sio hapo. Na ndivyo ilivyo, kitu ambacho Mungu amekuumba kwa ajili yake lazima kitafanya kazi mapema. Utajisikia amani na furaha katika kile kinachotokea. Sasa nisikilize. Mtu wa kwanza kujua hiyo siri ni Yeremia. Yaani katika maandiko wapo wengi, lakini Yeremia 1:5 anasema hivi, sikiza kwa makini. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5, maandiko yanasema, anasema hivi: kabla sijakuumba, kabla sijafanya nini? Katika tumbo nalikujua. Alimjuaje? Yaani kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake alimjua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwamba kuna kitu Mungu alikujua kabla hata hujaingia tumbo, hata baba yako na mama yako hawajui atazaa nini. Mungu alikujua. Sikiliza kwa makini. Kabla hujatoka tumboni, hujatoka bado tumboni, anasema nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu alishakuita wewe kwenye kitu fulani hapa duniani. Usipokifanya kile alichokuita Mungu, maisha yanakuwa magumu na huwezi kufanya chochote. Ndio maana ukishafika hatua kuwa mtu mzima, wanasema nyingi miaka 15, inaanza miaka 7, lazima ujiulize maswali yafuatayo: kwa nini naishi hivi? Lengo langu kubwa kwenye maisha ni nini? Napenda nini? Ndio maana kuna wengine wakapenda mipira na wakaenda huko, wengine wakapenda kuwa watumishi wakaenda huko, wengine wakapenda kazi fulani. Kuna mtu toka anazaliwa, mtu anaitwa Ben Carson, mhubiri mkubwa sana, mtumishi mmoja wa Mungu, lakini sio mhubiri. Anasema toka akiwa mdogo alitamani kuwa mtaalamu wa masuala ya upasuaji. Moyoni mwake anasikia mzigo, na amekuwa ni mpasuaji mzuri katika dunia kwa sababu toka mdogo anajijua. Mwingine ametoka utaalamu wa mifugo, akigusa mifugo neema ya Mungu inakuwa kubwa. Mwingine amepewa utaalamu wa kilimo, akigusa kilimo.
Kubwa. Sasa hebu chukulia mtu ambaye ni mkulima akawa mfugaji au mfugaji akawa, ni kwamba amekosea njia. Toka nimekuumba tumboni, kabla sijakuumba, kabla nalikujua. Na ulipoingia tumboni kwa mama yako nalikufahamu. Nimekuandaa kwa ajili ya kitu fulani. Ndicho Mungu anachosema. Sasa ili kujua mafunuo kama hayo ni lazima upate neema ya mafunuo. Ndio kitu ambacho nakiongea asubuhi ya leo. Inaitwa neema ya maono. Kwa sababu gani? Anayejua siri ya maisha yako ni Mungu peke yake. Wewe ambaye amekuumba ni Mungu, ndiye anajua maisha yako ni kitu gani. Sasa tunajuaje neema ya Mungu juu ya maisha yetu? Hivi mchungaji, unachoongea hapo nakuelewa, lakini hivi najuaje mafunuo? Najuaje hizo siri? Najuaje kuweza kutambua hizo siri? Hebu tuangalie maandiko. Kitabu cha Yeremia 29 ambayo tunakisoma kila siku, sura ya 11 inasemaje? Yeremia 29:11. Tunasoma kila siku, napenda nisome katika jina la Yesu. Anasema 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi. Kumbe Mungu anajua tayari mawazo juu yako wewe. Yaani wewe anajua. Anasema, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Mungu hajawahi kuwaza mabaya juu ya maisha yako. No. Anasema wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho, au kuwapa nyinyi tumaini katika maisha yenu. Kwa kumbe Mungu alipokuwa ananiumba, ananifinyanga, akaniingiza tumboni kwa mama yangu, alishajua. Alafu nilipozaliwa alijua anataka kunifanya nini. Anasema tayari najua. Sasa mimi najuaje Mungu anachokiwaza? Ndio swali gumu. Nawezaje kujua Mungu anawaza nini juu ya maisha yangu? Hilo ndio swali gumu nataka ulijue asubuhi ya leo. Na ndio maana mahubiri haya. Unajuaje mpango wa Mungu alionao ambao ni mpango mzuri, sio? Naomba utambue, siku nilipojua kwamba natakiwa kwenda kufanya kazi ya ubiri au kazi ya utumishi, nilikuwa na miaka 30 na kitu. Nashukuru Mungu nilijua wakati huo, kwa sababu ikanisaidia kuweza kusoma mambo ya Kibiblia, ikanisaidia kuanza kutazama mtizamo wa maisha katika vitu ambavyo vitanisaidia katika utumishi. Kwa miaka kama 15 au 20 iliyokuja baada ya Mungu kuniita sasa katika huduma kamili, ni kwamba nilikuwa najua tayari, nimejiandaa toka huko nyuma. Kama nisingejua leo ndo naamka kanisa limeanza, mpendwa katika Bwana, ningefanya makosa mengi sana. Natamani ujue leo, haijalishi umefika umri gani. Unaweza kuwa na miaka wale wadogo kabisa ndio wakati wao mzuri wa kujua hivi mimi nimeitwa kwa ajili ya nini. Inawezekana tuna mwimbaji mkubwa muda lakini hajielewi. Anaendelea kupuyanga tu. Kumbe angeweza kutengeneza pesa, angeweza kutengeneza maisha, akasaidia watu wakamjua Mungu. Inawezekana tuna mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa lakini hajijui. Unajuaje mapenzi na mpango wa Mungu juu ya maisha yako? Sasa nisikize kwa makini, kuna hatua ya kuchukua ili kujua neema ya maono juu ya maisha yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 12. Sikiza kwa makini. Mungu anasemaje? 12 na 13. Yeremia 29 12 na 13. Sikiza kwa makini. Anasema nanyi mtaniita. Kwa kumbe unatakiwa ukae chini mwite Baba, naomba msaada. Anasema mtakwenda kuniomba. Kumbe unatakiwa ili kujua Mungu ana makusudi gani, inabidi ufanye nini? Inabidi ufanye nini? Uombe. Anasema mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Ombeni mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni mtafanya nini? Mtaona. Bisheni mtafanya nini? Anasema nanyi mtaenda kuniomba nami nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa kuna gharama kumtafuta Mungu kwa moyo wetu. Sikiza kwa makini, labda nianze hatua taratibu. Tumesema hivi, neema ya maono ni kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mwaka 2025 hivi Mungu unataka nini kwenye maisha yako? Nifanye nini ili niweze kufanya vizuri? Sasa ukimuuliza Mungu anakuambia, unajua mwanangu, mimi najua nachokuwazia. Najua ni jambo jema, sio baya. Ndio maana mabaya hata kupata wewe. Anasema Wewe matumaini mwaka 2025. Matumaini gani hayo? Mtajuaje? Mungu anakuambia sikiliza, mstari wa 12 na 13. Njoo niite, nami nitafanya nini? Nitaitika. Njoo niombe, Baba, 2025 nifanye nini kuweza kufanikiwa? Baba, 2025 una mpango gani juu ya maisha? Kwa sababu sio wewe unaifanya, ni yeye ameshapanga. Kabla hujazaliwa Mungu alijua mwaka 2025 unatakiwa ufanye nini. Kabla hujakaa tumboni kwa mama yako, Mungu alijua 2025 unatakiwa uende wapi. Tayari kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hilo ndio utambue. Sasa unajuaje mpango wa Mungu juu ya maisha yako? Anasema njoo niite. Baba, katika jina la Yesu, naam, nakuomba nipe kujua siri ya mapenzi yako mwaka 2025.